Ilikuwa siku kama ya leo, asubuhi na mapema, tulipompoteza mama yetu mpendwa. Aliaga dunia baada ya kusumbuliwa na kansa kwa muda mrefu. Kipindi anaugua, tulipenda kumpa muda wetu sana ili asijihisi mpweke baada ya kutengwa na ndugu zake, watu wa karibu na kuachwa na baba akidai kuwa ni mzigo kwake. Sasa mama yetu ameondoka. Mama yetu amelala daima. Ametuacha vijana wake watatu tukisongwa na ulimwengu. Ulikuwa na wakati mgumu wenye majonzi, maumivu na vidonda visivyopona. Siku moja baada ya msiba kuisha, tulitembelea mahali anapoishi baba na familia yake mpya. Bahati ilikuwa upande wetu. Tulimkuta baba nyumbani kwake akiwa anatazama runinga, chupa mbili za bia mezani, huku mkononi akiwa ameshikilia mnofu wa kuku. Alionekana mwenye furaha sana. Hatukutaka kumuuliza. Tulibisha hodi na alitukaribisha kwa hiari asijue na watoto wake wa kumtembelea. Kwa haraka aliinuka kutoka kwenye sofa na kuanza kufoka. Alituongelesha kwa ukali sana. Ninachokumbuka, baba yetu mzazi alituuliza sisi ni kina nani. Mdogo wetu wa mwisho Luka mwenye miaka 7 tu alimsogelea baba na kumkumbatia. Lakini baba hakufurahi. Alimsukuma Luka pembeni na kumuita haramu mbele yetu. Mimi na kaka yangu James ilituuma sana. Nilisimama na kumsogelea baba. Alionekana mwenye wasiwasi, lakini nilisimama kama kijana na kumuuliza baba, imekuwaje? Kimetokea nini? Tumefanyaje? Je, ni makosa yetu kuja hapa? Au ni makosa ya mama kufariki? Au ni kosa wewe kuwa baba yetu? Hadi lini baba? Hadi lini? Ni nani atasimama upande wetu sasa kama na wewe unatugemea mgongo? Je, ni hizi starehe ndo zinakufanya uwe hivi? Zinakupofua? Je, ni hii nyumba ndo imekufunga? Tueleze baba, tueleze na tuoneshe makosa yetu. Nilimaliza kuongea na kumtazama baba usoni. Maskini sisi, hakuonesha hata kujali. Alinyanyua chupa ya bia na kuanza kunywa. Alivyoishusha chupa chini, akaanza kucheka kwa kejeli. Alicheka, alicheka sana, kana kwamba tulifanana na vibonzo mbele yake. Kaka James alinyanyuka na kumshika Luka mkono na kutoka naye nje. Niliumia sana. Nilimtazama baba mara mbili mbili na kukosa majibu. Kabla sijaondoka, baba aliweka mkono wake begani mwangu na kuniambia, kijana mdogo, sikia. Nyie sio watoto wangu. Sijawahi kuwa na familia, sijawahi kuwapenda wala kuwafahamu kama watoto wangu. Ni tamaa za mama yenu kuishi na mimi ili apate ufahari wa mali. Sasa amekufa duniani, amekufa mbele yangu, hivyo na nyie mfe mbele yangu. Baba alisisitiza na kusema hatufahamu. Makosa. Makosa ya wale ambao walitamani kutulea na kutuona tunakuwa yanatuumiza leo. Makosa ya wale ambao walituamini na kuamini katika future zetu leo yanatuumiza. Makosa yao. Nilitoka nje na kumwona kaka Luka amekaa chini analia. Sikujua nini la kufanya kwa sababu nilikosa nguvu baada ya maneno aliyoongea baba. Nilijiuliza mwenyewe maswali. Nani kati yetu angejua kama kesho tutaishi? Kwa sababu nafsi zetu zilipondeka kana kwamba tusiweze kuona mbele. Mdogo mdogo tulirejea nyumbani baada ya safari ndefu na ngumu ya kumtafuta baba. Ukweli ni kwamba kwa wakati huu sote watatu tulihisi njaa, kwa sababu hakuna alitia chochote mwilini tangu asubuhi. Nilimtazama kaka James usoni na kumuuliza tunafanyaje. Kaka alitikisa kichwa kwa huzuni akimaanisha haelewi.
Mbali na sisi, nilimhurumia sana Luka. Alikuwa ni mdogo sana na hajala chochote tangu siku ianze. Niliwaza cha kufanya, kisha nikamwambia kaka nisubirie kwa dakika kadhaa. Nilinyanyua mguu uelekeo kwa Mangi, mbali kidogo na nyumbani, ingawa tunafahamiana. Nilifika kwa Mangi na kukuta wateja wengi sana. Msongamano ulikuwa ni mkubwa, kwani alikuwa ni mzee pekee mwenye duka katika mtaa huu. Subira ilivuta heri. Nilisubiri hadi wateja waishe, ndipo nikaongea na Mangi. Nilimwomba nikopeshe mkate na soda moja, angalau vitu sitiri kwa usiku wa leo. Mangi hakusita. Aliniambia, mwanangu, naelewa mnayopitia, mpo katika wakati mgumu kwa kuondokewa na mama yenu. Angalau hiki ndio ninachoweza kuwasaidia kwa leo, wala sikukopeshi. Nilishukuru sana pasi na kuelewa nini kinachofuata. Mangi alinipatia mikate miwili na soda kubwa kabisa ya Fanta. Nilimshukuru tena Mangi, kisha haraka nikakimbia nyumbani na kuwakuta kaka James na Luka bado wananisubiri nje. Kaka alistaajabu sana na kuniuliza mara mbili mbili, umepataje hivyo vyote? Nilipumua kidogo baada ya mwendo kukimbia niliyotoka nao kwa Mangi. Kisha nikamwelezea kaka kuhusu Mangi alivyotusaidia. Kisha nikawakabidhi mikate na soda ili wale, na mimi nikajiunga nao. Hatukuwa na furaha, lakini nilibahatika kuona tabasamu zuri usoni kwa Luka. Yeye ni fariji. Makosa. Makosa ya wale ambao tuliwaita wazazi wetu. Makosa ya wale ambao tuliwaona karibu kwetu. Makosa ya wale ambao walikusudia kutulea, kutuleta duniani na kutukuza, ambao walitabiri mbali zetu, leo ndio yanatuadhibu. Baba,